Pride.
Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha imefanya ziara katika wilaya ya Meru na kupokea taarifa ya utendaji wa jumuiya hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa wazazi wa jumuiya hiyo ya Meru Anankira Nanyaro na katibu wa jumuiya hiyo Bi Jenny Molley.
Yake peke yake nitahakikisha inarudi kwenye mikono ya jumuiya. Tulifuatilia kwa tuna pikipiki ya jumuiya, bahati nzuri yenyewe ilikuwa inafanya kazi za chama. Tulikuwa tunasikia mgeni rasmi, na wewe pia ulivyopata mwenyekiti wa mkoa uliziangalia wilaya, kwa sababu wewe ni mlezi wa wilaya zote. Ulitoa mizinga 100, lakini nilipoingia bahati mbaya hakukuwepo na mzinga hata mmoja ambao katibu wangu ambaye nilimkuta alikuwa amekabidhiwa. Tulianza jitihada za kufuatilia vitu kama nilivyokuwa nimeahidi, na kwa bahati nzuri tukaja tukapata information kwamba ile mizinga ipo wapi. Tukaifuatilia tukakuta mizinga ile ilipewa mtu kwa makubaliano ya watagawana kitakachopatikana na mtu ambaye ni kiongozi aliyokuwepo wakati ule ambao ulikuwa umepita. Bahati nzuri tulifanya vitu vyote hivyo, tulikuwa tunashirikiana na chama. Hivyo mwenyekiti, tulipata ile mizinga, lakini ile mizinga tulipata ikiwa katika hali mbovu sana ya uchakavu. Kuanzia 2019 mpaka kuja kuipata 2022 imetupwa huko, iliwa na mchwa. Tulifanya jitihada za kuihamisha ile mizinga na kuipeleka kwa fundi na kuikarabati. Nafikiri itakuwa imeandikwa kwenye taarifa fupi. Lakini pia kwenda kuitundika ikae juu kwa maana ya usalama zaidi. Pamoja na yote hayo, tulikuta kuna shule ya Leguruki ipo toka miaka ya 70 au miaka ya 50 au miaka ya 60, wale watu wanaojua. Nayo tukakuta kwamba kuna shamba la eka 7 lakini limeshaingiliwa na wanakijiji, limemegwa, imebaki eka 5. Tukaanza kuomba barua za kuomba watu wa halmashauri waende wakatupimie. Wale watu waliotupa tathmini ya pesa ikiwa ni pamoja na eka 7 zilizoko Mbuguni, wakatupa zaidi ya milioni 2 na point something, lakini Leguruki na Maruvango ilikuwa ni milioni 1,700,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, tumekwisha kulipa, na wewe mwenyewe ni mdau namba 1, tulitupa milioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha lile eneo linapata hati. Miaka yote alikuwa kupata hati, lakini kwa sasa linaenda, jumuiya ya wazazi wilaya inaenda kupata uhalali wa eneo lile kwamba ni la jumuiya. Haya mafanikio yamefanikiwa ndani ya miezi 7 au 8, mwaka sijamaliza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya kwamba kazi inapigwa kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya ziara. Kama unavyojua wilaya yetu hii ni ngumu, kwa maana hatukupata chanzo chochote cha mapato, hata senti 5 hamna mahali ambapo tunaweza kuchangisha kupata chochote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya ziara karibia kata zote ndani ya wilaya ya Meru kwa nguvu yangu mwenyewe kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa. Jiografia ya Meru kwa mapana yake, kati ya kata na kata, hakuna kata ambayo unatembea kwa ukaribu. Kata na kata inaanzia kilomita 10 kwenda mbele. Lakini namshukuru Mungu tumefanya ziara zile kwa ajili ya kupata kero za wanachama ndani ya jumuiya yetu. Tumeipata, tumeibua, tumekuta migogoro mingi, matatizo mengi, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa busara tumetatua zile migogoro. Na nikwambie tu kwamba ndani ya wilaya yetu jumuiya yako ya wazazi ni salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe sana.
Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Moja, tumeshindwa kumalizia ziara kwa kata zote. Hii ni kutokana na jiografia ya wilaya zetu ambapo inahitaji usafiri na mafuta ya kutosha katika kufanya ziara katika kata hizo. Mbili, ukosefu wa vitendea kazi katika ofisi ya wazazi kama kompyuta, printing machine.
Na ukosefu huu unasababisha baadhi ya taarifa kuchelewa kuandaliwa au kuandaliwa nje ya ofisi au stationery na kusababisha kufahamika kwa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayahitajiki kutoka nje ya ofisi. Tatu, shukrani. Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Meru inapenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe kwa ukaribu wa jumuiya ya wazazi katika kufanikisha maendeleo. Lakini pia inapenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa wazazi wilaya ndugu Anankira P Nanyaro kwa kujitoa kwake katika kufanikisha masuala mbalimbali ya jumuiya mpaka tulikofika kwa sasa. Pia tunamshukuru mlezi wetu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru kwa ushirikiano wake pale tunapokwama katika masuala ya jumuiya huwa anatushauri. Lakini pia tunashukuru kamati ya utekelezaji kwa ushirikiano wao kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda kwa wakati. Mwisho, tunakaribisha sana kamati ya utekelezaji wa wazazi mkoa wa Arusha ambayo wewe unaiongoza ukishirikiana na katibu wako. Karibuni sana.
Naye katibu wa CCM wilaya hiyo ya Meru Comrade Gurisha Mfanga alitumia nafasi hiyo kukanusha vikali taarifa zilizotolewa na mmoja wa viongozi wa CCM Meru kuwa hakuna maelewano mazuri kati ya chama na viongozi wa serikali.
Hapa kusema Mpulilwa sio Mpumilwa afanye nini?
Awasemea sio Meru
Tusaidie kusoma.
Mpumilwa awapiganie wa Meru, alia na ubovu wa barabara, asikitishwa viongozi wa CCM na serikali kuwa paka na chui.
Hai, sikufurahi na sidhani kama hata mwenyekiti wangu alifurahia hilo, kwa sababu halikutoka ndani ya kikao. Ulikuwepo mheshimiwa mwenyekiti, nini? Ulikuwepo. Halikutoka ndani ya kikao. Nilitoka labda nje huko, mtu kajisikia vizuri kwenda kuongea na waandishi wa habari, na waandishi wa habari wanaandika kile ambacho umemwambia. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu waandishi wa habari kwa sababu waliambiwa na mtu ambaye anatoka wilaya ya Meru. Sasa naomba kukanusha mimi kama katibu wa chama kwamba miongoni mwa ziara yenu mlikuwa mnapita kuangalia utekelezaji wa ilani na kuangalia yale yote mahusiano ya chama na serikali na mengineyo. Sidhani kama kitu kama hicho mlikiona, na kama ingelikuwepo kilikuwa kingekuwa mentioned katika kile kikao pale kwamba tulikwenda katika zaki mahusiano haya sio mazuri. Sipendi kusema wilaya ambazo zilikutwa na hiyo kitu, lakini wilaya yetu ilikuwa kitu kama kilikuwa hakipo. Sasa naomba muondoke na hili na utubebee na tuombe radhi kwamba sema mtoto akinyea mkono ukate unasafisha alafu unaendelea kumhudumia. Kwa hiyo mimi kama mtendaji pamoja na maelekezo niliyopewa na katibu wa chama mkoa kwamba huyu mtu aliyesema hivyo aulizwe na ikiwezekana kama ni kukanusha akanushe, na kama ni kweli athibitishe ili watu wajue, lakini haikuleta picha nzuri sana. Nilisema hilo niliseme kwa sababu ni viongozi wa mkoa, ni mjumbe wa kamati ya siasa na ni viongozi ambao mmetoka mkoani. Halikutupendeza sisi kama viongozi wa kutoka wilaya ya Meru, lakini hilo swala halipo. Mahusiano yetu ya chama na serikali ni mazuri na ni makubwa. Kufanya kazi chini ya mkuu wetu wa wilaya, pamoja kwamba ni mgeni ana siku chache, lakini uwezo wake na upeo wake ni mkubwa, anaonekana amewiva na ni mtu ambaye anatufikisha mbali. Chama kinamuunga mkono na chama hakina tatizo na serikali.
Ziara hiyo pia ilitembelea mradi wa mizinga ya nyuki katika wilaya hiyo ambayo mizinga hiyo ilifadhiliwa na mwenyekiti wa mkoa wa jumuiya ya wazazi ndugu Ezironi Mbise na kujionea namna ambavyo jumuiya hiyo inatekeleza kwa vitendo zoezi hilo la kujikwamua kiuchumi kwa kujitegemea kwa kupandisha mizinga hiyo ambayo watarajia kuvuna asali na kuziuza katika siku za usoni. Mwisho kabisa, ziara hiyo iliishia katika kata ya Maroroni ambapo kamati hiyo ya utekelezaji mkoa kupitia kwa mwenyekiti wake walizindua mradi wa ufugaji wa mbuzi wa kisasa na kuchangia mradi huo pia na ujenzi wa nyumba yenye vyumba vya biashara vya kupangisha itakayosaidia jumuiya hiyo kujitegemea.
Kama sijasahau, nilinunulia jumuiya ya wazazi kila wilaya nikawapa mizinga 100 100 ya nyuki. Kwa hiyo nimemshukuru sana mwenyekiti kwa sababu nipeleka kwenye mradi, maana na yeye alikuwa ni aliyetangulia akufanya vizuri, hatumlalaumu, lakini huyu sasa hivi naona kwamba ni jembe ambalo linatufaa. Katibu wake pamoja na kamati ya utekelezaji wako vizuri na tuendelee kuwaombea. Mimi kazi yangu kubwa niliyo nayo ni kutafuta wafadhili.
Wafadhili kwa kutupa pesa ili sasa nyie mufikirie ni miradi gani mtaifanya, alafu nije ni wadonate. CCM oye! Ndio kazi kubwa nilio nayo. Mimi kazi yangu ninayofanya tofauti na siasa, mimi nina makampuni ya utalii. Alafu na kampuni yangu nyingine ambayo inadili na lodges. Kwa ndio kazi yangu kubwa ninayofanya. Lakini kwa sababu mimi na akili napata wale watalii wanakuja ofisini kwangu, huwaga nawapa fomu fulani ya kujaza kukomboa au kuendelea kusaidia jumuiya yetu ya wazazi. Kwa hiyo nina akaunti ambayo ina fedha. Sasa nyinyi sasa mtengeneze miradi, uniletee mradi ni usome vizuri, alafu nikupe fedha, lakini mtume na mwenyekiti aende kukagua hiyo mradi. Mwenyekiti pamoja na katibu wake na kamati ya utekelezaji. Ninawashauri mnitumie haraka haraka kwa sababu na mimi nataka kusaidia jumuiya. Nimeangalia, nimeona ununuzi kwamba mnataka kununua kiwanja. Kiwanja ni cha nini? Ya jamaa aliyesoma historia.
Cha kujenga maduka
Kwa ajili ya kuweka jengo ambalo tutaweka fremu za kukodisha ili wafanyabiashara waweze kufanyia pale na sisi tuweze kupata
Kwa hiyo ni
kodi.
vipande.
mnataka kujenga frame pembeni ya barabara.
Ndio. Ndio.
Huo ni mradi mzuri sana. Nimeona hapo mnataka shilingi milioni 3. Alafu mradi wa mbuzi, nao mbuzi watatu tayari, nao mbuzi kweli ni wale wa maziwa. Unakula maziwa afu baadaye utamchinja kula nyama. Umri wake wa kuzeeka ukifika. Na hao mbuzi nimeona ni wale wanaozaa mapacha mapacha. Na mmesema kwamba mna shida ya shilingi 1,050,000 mpate kununua mbuzi 7. Alafu umefanya vizuri kweli kwa sababu umetafuta wanachama 150, sema hawatoshi. Na kuomba waendelee kutafuta wanachama waingie wengi kwenye jumuiya yetu, kwa sababu wanasiasa wanapenda kuona wanachama wengi. Na itatusaidia sana kwenye uchaguzi. Wakati ule naongea haraka haraka kwa sababu nimechoka kidogo. Hizi mbuzi 7 nataka kununua hizi mbuzi 7 kwa 1,050,000. Nitakupa. Kwa hiyo mtu atakuja kwa ofisi yangu au nitampa mwenyekiti, nitampa mwenyekiti milioni 1.
Tutaenda na mwenyekiti wa kata naye akafahamu kwa mwenyekiti wa mkoa.
Shilingi milioni 1. Huyo ndio mwenyekiti?
Huyo ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na katibu wake.
Okay. Sawa. Kwa hiyo mimi nitampa shilingi 1,050,000 kwa sababu ya ili aweze kununua hao mbuzi 7. Kwa hiyo mradi wenu wa mbuzi 7. Kwa hiyo ni siku yote kuanzia kesho.
Kesho asubuhi na mapema mheshimiwa.
Karibu sana.
Saa 12 asubuhi.
Sasa hapa tutagawana sasa. Ununuzi wa kiwanja mimi nitawachangia shilingi milioni 1 siku ambayo mtakuwa mko tayari. Alafu nitampa mwalimu shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuchangia hiyo. Kwa hiyo siku yoyote mkijisikia njoo ofisini kwangu, nipigie simu, nimejaza kwenye hicho kitabu. Nitakupa hiyo pesa ili kuweza kumaliza hizo shida, watoto wetu wasome shule vizuri.
Katika mchango huo pia mwenyekiti wa wilaya ya jumuiya hiyo ndugu Anankila Nanyaro alichangia kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kufanikisha hayo.
Kata ya Maroroni, jumuiya ya wazazi mimi naipenda. Na mkumbuke tu vipaumbele vyangu ilikuwa ni uchumi. Nilihubiri na nikasema uchumi siwezi kuleta mwenyewe. Tutakaa pamoja, tutabuni miradi, kila mmoja hata kama ni kuuza mchicha. Na mimi niseme kwenye ile kununua kiwanja nachangia milioni 1. Katika milioni 3 imebaki milioni 1. Si ndio jamani?
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.